TV Online.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Kama ilivyo kawaida, leo pia tu ni siku na siku ya leo tumeamua tukuletee baadhi ya mmea ambayo inawezekana ikawa na msaada mkubwa kwako. Leo tumeamua kukuletea mmea unaoitwa mwanga. Mmea ambao unaitwa mwanga. Huu mmea wanasayansi wana jina lao ambao wameuita, wanaita Eugenia tree. Eugenia tree ni mmea ambao wanasayansi pia wamegundua kwamba una matirio ya kutosha. Kwa hiyo wale wengi ambao wenye changamoto mbalimbali, changamoto ambazo zinawasaidia sana, inasaidia, inasemaje, changamoto ambazo zinasababisha sana wanandoa kuingia kwenye mgogoro. Leo hii nimeona wacha nilete somo ambalo wanandoa wanaingia kwenye mgogoro sana, kwa sababu siku zote kwamba ili uwe upate heshima ya kutosha, yaani mwanamama ama mke akupe heshima ya kutosha, hakikisha kwamba unatoa service vizuri. Kama hauwezi kutoa service vizuri, yani kama una shida ya kutokuwa na uwezo wa kuweza kushiriki vizuri, wanasema japokuwa kwamba mapenzi siku zote ni ubunifu, yani mapenzi siku zote inatakiwa ubunifu, na moja ya ubunifu ambao unahitajika sana mwanamume kuwa mbunifu siku zote, na siku zote mwanamume haitakiwi ulete mazoea kwenye mapenzi, kwa sababu unapoleta mazoea inawezekana kabisa kuna mtu mwingine ana nafasi kubwa ya kuweza kuleta taaluma. Kwa hiyo wewe kila siku inatakiwa uwe unabuni vitu tofauti tofauti na usiwe mbakaji. Nikisema usiwe mbakaji, na maana moja kwamba sisi wanaume tuna asili kwamba tukiwa sisi na hamu ya kushiriki tunadandia. Yaani mwanamke ukimwona kwamba unaweza kutoa umemkuta amelala, badala ya kumwandaa yani unamgeuza tu, na ukishamgeuza unapiga kesi imekwisha, unaona kwamba umemaliza haja yako na acha. Mwenzio anateseka, yani mwenzio hana furaha na hiyo ndoa. Hii tunaita umebaka. Au mwanamke umetoka naye huko, umetembea, umefika nyumbani, umefika tu, umekuja umemkurupukia kitandani, umekuja piga bao, hapo umembaka. Ili uweze kumwandaa, kwanza inatakiwa umfahamishe muda mrefu kwamba unataka kumuingilia. Namna kumfahamisha, vitendo vitampelekea yeye kujua kwamba sasa huyu bwana anataka kuingia. Kwa hiyo hii itamfanya yeye kujiandaa kimwili na kiakili kwa ujumla. Kwa kitendo cha kudandia dandia, unamfanya huyu mwanamke kutokuwa na amani kwenye kushiriki tendo la ndoa, lakini vile vile anaweza akajitengeneza kwamba wacha umalize ili aondokane na hiyo kero. Sasa hii maana yake kwamba umembaka huyu mwanamke. Sasa aidha unawezekana kwamba badala ya kumbaka ukambaka vizuri. Kumbaka vizuri maana yake unaweza ukawa unamshirikia, yani ukawa unamfanya kwa lugha ambayo iko, unamfanya mpaka na akili zake zinafika kwenye hilo tendo lenyewe. Yani unamfanya mpaka tukio, yani akili zake zinamleta kwenye tukio. Lakini unaweza kawa unambaka lakini akili zake zisimlete kwenye tukio. Maana yake nini? Kwamba kwanza unambaka lakini unachukua sekunde mbili tu umemaliza. Hiyo ni tatizo. Basi mbake, chukua muda mrefu mpaka umfanye akili zake ailete kwenye tukio na yeye ashiriki kwenye huko kubakwa. Maana mwanamke unamlazimisha naye ashiriki kwa sababu unachukua muda mrefu, hata akitengeneza mazingira umalize uondoke, wewe umalize. Mwisho wa siku na yeye analazimika kushiriki kwenye huko kubakwa. Imeeleweka vizuri? Kwa hiyo kitu ambacho tunachokizungumzia hapa, huu mmea ambao tumeuzungumzia ni mmea ambao una msaada mkubwa sana. Kwanza unakufanya wewe mwanamume kudumu kwa muda mrefu. Wenzetu tumezua unaitwa ni mmea ambao unafahamika kisayansi. Wenzetu wanautengeneza tofauti na sisi hapa, alafu wanakuambia huu ndio mkongo. Sio mkongo, ni mimea hii. Mkongo ambaye eti imetoka Kongo, ni kichupa kidogo afu unapakaza. Sasa huu mmea unachokifanya, unaweza ukachukua ukiwa mbichi, ukatafuna yale matemate yake ukaogesha kwenye, yani ukapakaza kwenye uume. Lakini hakikisha kwamba unapakaza kwenye uume nusu saa kabla ya kwenda kumwingilia mwanamke. Tumezungumzia matemate, japokuwa kwamba matemate huwa hayahitajiki sana kwa sababu kwenye mate kuna bakteria. Haya bakteria walioko kwenye mate hawahitajiki waingie kwenye uke wa mwanamke. Lakini unaweza ukatumia kutafuna kama kuna dharura. Lakini unaweza ukatwanga alafu ukakamua maji yake ukaosha kwenye uume, alafu kaenda kumwingilia mwanamke, utachukua, unatumia muda mrefu, lakini vile vile utakuwa na nguvu ya kutosha. Manake unakuwa haukojoi mapema.
Hapa nadhani unakuwa umenielewa vizuri. Na vile vile inasaidia kama utakuwa umeichukua majani yake ukitafuna ukameza, inasaidia kuwa na hamu ya tendo la ndoa, unadumu kwa muda mrefu. Lakini vile vile ukichukua mzizi wake ukiutafuna pia unakuwa na nguvu maradufu. Kwa kuwa na nguvu ya kutosheleza inakufanya uweze kudumu kwa muda mrefu, lakini vile vile inakufanya kumridhisha mwenzio wako. Kwa hiyo tumekuletea huu mmea wa mwanga, mmea ambao wenye kusuluhisha ndoa. Yaani ndoa zinakuwa zinaondoka na migogoro. Yaani ndoa inapungukiwa na migogoro, kwa sababu migogoro mingi kwenye ndoa hutokana na kutokuweza kushiriki tendo la ndoa vizuri. Kwa sababu wanasema usipokuwa mbunifu kwenye tendo la ndoa, atatokea mbunifu, wewe utaachwa. Kwa hiyo lazima uwe mbunifu kila siku ili kumnyima adui yako nafasi. Adui ni yupi? Ni yule ambaye anapita mtaani kazi yake kuosha miguu wake zetu. Adui ni yupi? Ni yule ambaye anauza samaki kila siku mtaani, anaacha kipande kimoja kimoja kama zawadi. Adui ni yupi? Ni yule ambaye gengeni anaongeza nyanya moja moja pamoja na kitunguu kimoja kimoja. Huyu ni adui kwetu. Ni adui ni yupi? Ni wale ambao wanapiga vyuma, kazi yao kubwa kutaka kununuliwa kwenda kutoa service kwa wake zetu. Hawa ni maadui. Sasa tusikubali adui aingie kwenye nyumba yetu. Kila siku hakikisha unakuwa mbunifu, kila siku unahakikisha kwamba unatoa service iliyokuwa barabara. Akiamua kutoka nje, iwe ni yeye mwenyewe amue, lakini sio kisingizio kwamba oh, sijui sitoshelezwi vizuri. Hapana. Hawa wapiga vyuma hawa wanaitwa vibenteni hawa, hawa wauzauza wanaoongeza ongeza samaki vipande vimoja kimoja kimoja, hawa wanaoongeza ongeza dagaa, wanaoongeza ongeza nyanya, wanaoongeza ongeza vitunguu, hawa wasipewe nafasi, watafute njia nyingine. Lakini wewe nyumbani toa service iliyokuwa barabara, na hakika mke wako atakupenda na heshima itakuwepo. Lakini kitendo cha kuwabakabaka hawa wanawake hawa, hii ndio inasababisha kuwakaribisha hawa watu. Kwa hiyo ili kuondokana na hii swala la kubakabaka, hebu tumia huu mmea wa mwanga, utaona maajabu makubwa. Hii nimekupa siri kubwa wewe mwanamume mwenzangu, na mimi ndio mkombozi wako, kwa sababu na hakika ukitumia huu mmea maajabu makubwa utayaona. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai. Nimeamua nikuletee kipande hiki kidogo kiwe na fundisho kwako. Ukihitaji vipande vyangu vingine, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment. Utakuwa wa kwanza kupata vipande hivi. Nikutakia siku njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.